Joy. Wanawake wa daa kweli watamu. Twende.
Oya mwanangu we. Sina tatalila nyingi mwanangu, chomoa hela mwanangu hiyo.
Ah, kwani ugomvi?
Oya mwanangu, hela mwanangu saizi mwanangu, sina tatalila nyingi. Mimi si mwimba bosi, mimi sio mwimba tarabu mwanangu.
Haya haya, chukua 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 chukua.
Oya. Mimi bishlo mwanangu, sina mba sio mwimba tarabu wala mwimba singeli.
Hai.
Nini sasa hivi?
Si hela hii jamani, wewe nataka.
Oya mwanangu, umenigalausa mwanangu, hapo umenitoa majasho kishenzi, umenichosha kishenzi, angalau mwenyewe jasho inakutoka kishenzi, yaani una sweat kinyama mwanangu, afu unakuja unipa buku. Maana umenichosha, umenigalausa kishenzi yani. Alafu nyote wa kijijini mwanangu mnakania kinyama, yani mnakania kishenzi yani. Muona hapa nilivyochoka mwanangu. Oya mwanangu we, mwanangu ongeza hela mwanangu. Chapo kwa haraka ongeza hela. Ongeza hela mwanangu, ongeza hela mwanangu. Mwanangu ongeza hela babu. Nicheleweshi mwanangu, ongeza hela.
Ndo ilikuwepo hii sasa.
Oya mwanangu we, unaongeza hela ongeza hela.
Si nikwambia nitakupa hela, si ndio hii?
Oya mwanangu, unanijua vizuri unasikia? Ongeza hela mwanangu.
We, hii hela kubwa hii.
Mwanangu ongeza hela, kama una hela vua shati dakika zero mwanangu, kwa sababu mpaka tatu ushavua shati mwanangu hiyo.
Ah, we shati hamna we.
Unasemaje wewe? Vua shati mwenyewe mwanangu, vua shati mwenyewe kabla sijakusikia kuvua mwanangu.
Lakini Mariam, Mariana nini?
Chapu mwanangu, usifanye Oya mwanangu, usifanye unajua sana mwanangu. Mariam kitu gani mwanangu, unajua sana au sio? Unajua sana.
Lakini
Mamangu na babangu mwenyewe hawanijui saizi kuniliko wala hawajui mimi, yaani mimi nishapotea miaka kitambo sieleweki niko wapi mwanangu.
chukua hii hapa.
Oya vua leta shati mwanangu hiyo.
Haya.
Oya mwanangu, haya vua suruali mwanangu hiyo. Mwanangu unalenga nini mwanangu oya?
We. Suruali hamna. Kuna watu na
Oya mwanangu unavua vui mwanangu. Vua suruali mwanangu hiyo. Mwanangu chapu unavua suruali vui mwanangu. Chapu mwanangu haraka, chapu mwanangu haraka.
ngoja nikupe hela.
Oya.
Nikupe hela.
Oya mwanangu.
Sasa ndugu yangu ugomvi, nikupe hela.
Unavua shati uvui?
Nakupa hela hii.
Wewe vipi mwanangu wewe?
Chukua na shati na hii.
Oya mwanangu unanipa hela gani mwanangu? Vua shati, vua suruali dakika zile mwanangu. Oya. Oya mwanangu. Oya.
Mariana nini Mariana?
Mwanangu wewe. Oya wewe papai nini mwanangu wewe? Oya. Wewe nanasi nini mwanangu wewe maembe nini?
And also, don't forget to hit the subscribe button.
Oya mwanangu, vua suruali mwanangu hiyo mwanangu. Mimi sasa tala nyingi mwanangu. Yaani mimi boy mwanangu mtoto wa mjini mwanangu.
Thank you. Now let's continue.
Oya mwanangu wewe. Oya mchumba, yaani wanakuona kama mchumba tu mwanangu. Oya, vua suruali mwanangu.
Lakini Mariana, nakupa hela.
Wewe mwanangu kwa unajua sana mwanangu, unajua sana nini?
Nakupa hela, nakupa hela. Nakupa hela.
Oya mwanangu, vua suruali mwanangu.
Chukua hela, chukua hela hii hapa, chukua hela.
Oya mwanangu wewe.
Chukua hii basi na shati hapa. Chukua hela na shati mwanangu.
Unasemaje wewe mwanangu wewe? Oya mwanangu, vua suruali wewe mwanangu, changamka mwanangu. Oya wewe mchumba. Wewe mchumba mwanangu. Oya wewe mchumba, mimi nakuona kama mchumba tu mwanangu.
Mariana, Mariana mbona?
Oya vua suruali mwanangu. Mimi sasa nyingi. Oya mwanangu wewe. Mwanangu wewe. Kwani mimi nakuona kama wewe mwanangu.
Anapenda Funke atalia mama yake kama naye.
Ah, dada mambo mzima?
Poa. Mzima, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa.
Mm.
Ah, samani nilikuwa niko hapo.
Mm.
Ah, nilikuwa napeleka bata mzinga hivi kwa ajili ya kwenda kuwapatisha chanjo na kuna bata mwingine anakohoa kohoa kidogo, kwa hiyo nikawa nawapeleka hivyo.
Sawa.
Si unajua bata mzinga tena.
Sawa.
Ah, nikakuona unapita, lakini baada ya kukuona unapita nikasema si vibaya, nikakuita nikakusalimia.
Sawa. Mm.
Kwa majina naitwa Matombolonyo.
Mm.
Ni kijana ambaye na busara zangu na ninaheshimika sana mtaa huu. Umeona, na ndio maana hata ukiona watu wakinisikia jina langu wanavutiwa, wanageuka wananiangalia, sawa.
Sawa. Mm.
Ah, kitu kikubwa ni kwamba sio mara ya kwanza na kuona unapita, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Ah, mambo yasiwe mengi. Ehe, mimi bwana nimeua na kuonaona unapita, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Umeona, na kilichonihuzunisha zaidi ni wewe hii miguu yako kutembelea. Umeona? Hii miguu wewe hutakiwi kutembelea. Hii miguu ni kwa ajili ya kusimamia tu, haina kazi nyingine. Kwa maana hiyo, nahisi tatizo linaweza likawa kwa mchezaji au wewe haujafanya vizuri usajili wa mwanaume uliye naye. Huenda mwanaume uliye naye ni bwege. Basi amekwisha. Mtoto mzuri yaani anachomoka vipi kwangu? Ala. We, unajua hata kama huyu dogo sijui yuko wapi naye. Sasa huyu hatakiwi kucheleweshewa. Naanza naye kuchati naye hapa hapa. Yaani namcheleweshea vipi kwa mfano? Kwanza nikikumbuka pale kwanza mtoto kaniangalia, kuna muda kaniangalia mpaka nikasema ah. Anyway, huyu nianze kumdanganya, sijui nimwambie nina nyumba au nimwambie mi producer. Nikimwambia msanii na muonekano wa usanii kweli, itaonekana tapeli. Hapana. We nini?
Blaza.
Nini? Mbona hivi?
Wamenipola nguo. Wamenipola nguo.
Nani kakupola?
Dada moja hivi.
Yukoje? Yukoje, mniambie sasa.
Ame Amechoma nywele hapa juu kidogo.
Amechoma nywele.
Eh.
Basi huyo ni twezetu. Twende, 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 twende. Dada, mambo mzima?
Poa.
Ah, samani, unaelekea wapi?
Naelekea sokoni.
Sokoni. Hongera sana. Unaitwa nani sijui?
Naitwa Meli.
Meli, hongera sana. Kuna mondo kilidondoka kule kwetu Mbeya, tukakipa jina la Meli kwa sababu kilikuwa kinang'aa vizuri kabisa kama unavyong'aa wewe. Na sina muda wa kupoteza, niko haya haya kidogo, sawa? Na afu najua ni kali kidogo. Kwa hiyo kiufupi bana, mimi nimetokea kukupenda. Nimetokea kukupenda na sasa hivi jua ni kali, nilitaka tupate mawasiliano, halafu baadaye tutawasiliana vizuri.
Simu nimeacha nyumbani lakini.
Simu unacho nyumbani? No shida, wewe andika namba alafu mimi na wewe tutakutana.
Ah, twende brother, nachelewa.
Bwana mkubwa tulie, naomba utulie.
Eh, hapa.
Twende.
Basi sawa, tutawasiliana baadaye, sawa eh? Aya, basi hamna shida. Aya. Nani we? Hemu hivi unasema tulikuwa tunaelekea wapi?
Tukachukue nguo huku.
Nguo gani?
Sasa nipo ngai niko uchi hivi brother.
Kwani kuna nguo kwa nani? Yaani umeziachaje? Yaani imekwaje?
Kwa mdada aliochoma nywele kama Pacome ile, ndio nimeacha nguo kule, nilipolwa nguo kule.
Mbona hujasema muda wote? Pacome amepola nguo lini?
Si tumetoka hizi nyumba sasa tukachukua nguo.
Sikia, mtu zetu nyumbani. Mambo yashavurugika. Mimi sikiliza, usinivuruge. Mwanamke gani? Tumezungumza mimi na masuala mwanamke.
Si tumetoka nguo kule.
Hapana, nimesahau hapa kiukweli nimeshavurugika na hayo masuala.
Mumu not too much.
Niambie na
Let be
Huyu mwenye jina la Matoporonyo ni nani?
rafiki yangu.
Rafiki yangu. Ni rafiki yako? Kama rafiki yako anaweza akakutumiaje meseji kama hizi? Kwa hiyo nataka uniambie wife na my love mwingine, si ndio?
Hapana.
Hapana, ni nani sasa huyu Matoporonyo?
Rafiki yangu.
Ngoja. Si rafiki yako. Naweka loudspeaker hapa hapa tumalizane. Shika.
God have mercy upon us.
Halo. Hello.
Halo.
Wow, kipenzi, umeamua kunipigia kabisa. Da, nilikuwa nimekumisi, sikutegemea kuona simu yangu, kipenzi changu jamani.
Jibu sasa.
My dear.
We bwana mkubwa.
Mbona upokee jamani, my dear?
Bwana mkubwa.
Vipi sasa hivi kaka?
Hivi wewe unataka kutafunwa macho au unataka kufanyaje?
Bwana mkubwa, mimi ni fundi gereji, nimekosea namba. Kuna my dear wangu mwingine ni kwa yaani fundi mkuu hapa anaitwa my dear.
Wewe si ndio unaitwa Matoporonyo na ni bingwa wa kutongoza wake za watu, si ndio?
Mimi kweli naitwa Matombolonyo, lakini sio bingwa wa kutongoza wake za watu kaka.
Aha. Ngoja nimalizane na huyu mjinga mwenzio, sasa tutaonana huko huko. Haya, niambie huyu Matombolonyo ni nani na mlikutana wapi? Nasubiri jibu hapa. Unanijua nilivyo. Nakusikiliza. Ah, naenda sokoni, naenda sokoni, kumbe unaenda kukutana na Matombolonyo, si ndio?
Hapana.
Hapana nini? Toka hapa nisije nikakufanyia kitu kimoja hamna hapa.
God have mercy upon us.
Na ugali wako siri leo.